Bwana kwa alilonena, njia zangu huning'azia, na nikiridhisha atanidumisha. Tamini nitii pia kuamini, njia pekee ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Fumba macho yako, tuachie wapiga vyombo wapige chorus. Kuamini njia pekee ni hii. Rudia tena chorus kwa ala peke yake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Neno lako tena likawe ni mawe yaliyochongwa kwa ajili ya kujenga. Neno lako likawe na nguvu ya kubadilisha maisha ndani yetu. Neno lako likawe ni uponyaji katika roho zetu, miili yetu. Neno lako likaponye maumivu ya kihisia. Neno lako likaponye maumivu ya miili yetu. Tukaondoke hapa na nguvu mpya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tunaingia sehemu ya pili ya somo lile ambalo tuligusa wakati wa asubuhi au tuite mchana, maandalizi ya kutoka kifungoni. Tukasema kwamba lazima tuelewe nguvu ya agano la Mungu, na nitagusa hiyo leo. Wakati huu niliahidi kama nitaenda kwa kina zaidi, kwa sababu ukijua haya ndio unaanza kuona jinsi ambavyo Mungu anaweza akakufungua. Kuna message moja nilitamani niisome hapa, lakini nimeacha simu kule, nitaikariri tu kichwani. Mtu mmoja ni mama, alikuja hapa kwenye makambi wakati tunaanza siku ya Jumapili. Alikuwa na target yake kama wengine walivyo na target yao, ila uone neno la imani linavyobadilisha mambo yetu. Lengo lake alikuwa na mpango wa kukutana na Pastor Mmbaga, hakukutana naye Jumapili. Jumatatu ikashindikana. Jumatatu ndipo tukaongea hapa ya kwamba huna haja hata kukutana na pastor, ila ukija ukikanyaga hapa unakutana na nguvu ya Mungu. Ni mama mtu mzima, maana hata message ameandika mjukuu. Anasema bibi ameniambia niandike. Anaishi Kibaha. Kilichomleta hapa ni kilio cha mtoto wake ambaye amepotea, hajulikani alipo kwa zaidi ya miaka 18. Kwa bibi yule akafunga safari akaja hapa, na niambia alikutana na baadhi ya viongozi, akawauliza hapa, akaambia pastor amebanwa, na ni kweli wala sio uongo, na wengine usije ukalaumu mchungaji, ni kwamba ni kweli nimebanwa kweli kweli. Yaani nikitoka hapa naenda kwenye ofisi kama kawaida, utafikiri siko hapa. Sasa akaja kwa imani wakati tunaomba, na anasema kitu ambacho kilimgusa sana ni jinsi ambavyo tulionyesha Mungu alivyo na upendo. Baada ya kusoma ile message nikakumbuka kitabu hiki, nikasema leo nitawanukulia kitabu muone jinsi anavyoeleza. Anasema nikamuuliza Mungu, yule bibi anasema wakati tunaomba ile jioni nikamwambia Mungu, ninarudi Kibaha nikiwa nimechelewa, nahitaji unidhirishie ya kwamba kweli unanijali na unaona maumivu yangu. Mchana wa leo wamepigiwa simu, kijana yuko Tanga.
Anasema mjukuu anasema bibi amesema niandike. Sasa nikiongea unaweza ukanitazama, ukaangalia macho, ukapata uelewa kwamba kwenye moyo namaanisha nini. Nawapenda ninyi kutoka moyoni mwangu kabisa, kutoka moyoni. Isingelikuwa hivyo nisingelijitesa hapa. Nimefanya makambi 4, ili ni la 4, nani stop, na mimi ningeenda kupumzika. Lakini ninachotamani ni kwamba natamani kutoka moyoni muelewe hii nguvu ya neema ya Kristo, mkaifanyie kazi katika maisha yenu. Mtaona maajabu na matukio makubwa. Nilisema hivi na ninarudia tena, nikiwa kwenye mimbari hii, kama nitawafundisha somo ambalo mimi mwenyewe siishi, nitakuwa msanii. Tunaelewana? Nikikwambia huyu Mungu anatenda miujiza, ananitendea mpaka mimi. Nikikwambia unatakiwa umwamini hata kama huoni matokeo, na mimi ni hivyo hivyo. Kwenye kambi hili nyie mkifurahia kwamba Mungu amewatendea miujiza, na mimi kuna kituko changu Mungu amenitendea kwenye kambi hili ambacho hata nikikwambia unaweza ukasema Pastor Elisha yeye anajua, maana nilimwambia mpaka mwenyewe hapo ndani akataa kuruka. Sasa hivi imetokea kwenye kambi hii. Nikwambia huyu Mungu ninajua anavyotenda kazi, naendelea kujifunza habari zake. Ninakuambia kitu ambacho nimeona kwenye maisha yangu. Ninawasihi usitoke nje ya mstari wa Mungu hata siku moja. Baki hapo hapo. Yajayo yanafurahisha. Haleluya. Sasa kitabu ketu haka tunakadharau ni kadogo, lakini ngoja nikunukulie vitu kadhaa vichache hapa. Huu ni ukurasa wa 80 kwa wale ambao wamepata hiki kitabu chetu, ukurasa wa 80. Ngoja niangalie macho yangu vizuri. Kuna mtu basi hayupo. Kuna mtu mmoja nilitamani angekuwa na ujasiri angesema jambo fulani, lakini alikuwa amekaa mahala fulani. Ngoja tutaongea, ikiwezekana kesho anaweza akatoa ushuhuda wake wa kile ambacho Mungu amemtendea hapa hapa. Haleluya. Sikia hii. Nianze na Biblia kwanza, alafu ndo nitakuja hapa ili tunaanza na nuru kubwa, tunakuja kwenye nuru ndogo. Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4. Waebrania sura ya 4. Ukifika hapo sema amina. Sasa wale wanaotuhudumia, kama nitawakwaza mtanisamehe. Mimi naomba tu mnizimie hii, nitaenda kienyeji. Sura ya 4 umefika hapo? Jamani, sura ya ngapi? Ya 4. Nasoma fungu la pili. Fungu la pili. Anasema, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Funga Biblia unitazame sasa. Tutaongea kuhusu nguvu ya neno la Mungu, tutaongea hapa, tutasoma sana. Tutasoma sana. Lakini kama hili neno hutalichanganya na imani, hutaona matokeo yake. Mahala fulani kwenye kitabu cha Ellen White anakiita, kinaitwa Maombi, bado kipo katika lugha ya mkoloni, hawajakitafsiri katika lugha yetu ya Kiswahili. Anaeleza kuhusu hili, anasema kama watu wa Mungu wangelifanyia mazoezi imani. Imani sio kitu ambacho kinakuwa mara moja uanze kuona miujiza kwenye maisha. Ni kitu ambacho kinahitaji mazoezi. Haleluya. Kinahitaji nini? Mazoezi. Na ukiingia kwenye mazoezi, hakuna mtu ambaye anaweza kukimbia kilomita labda 20 wakati ndipo anaanza. Huwa wanaanza na 5, wanaanza na 3.
Kadri mapafu yanavyozoea, anaendelea mbele zaidi. Mkristo yeyote anza kufanyia mazoezi imani. Mcha Mungu yeyote anza kufanyia mazoezi imani. Ombea vitu. Kuwa na kitu kinaitwa shajara ya maombi. Nimesemaje? Kuwa nayo wewe mwenyewe shajara ya maombi. Ni notebook yako ambayo unachukua, diary nzuri kabisa. Andika vitu ambavyo unahitaji Mungu akutendee. Viandike katika, mimi sio mwalimu wa lugha, kwa hiyo mtanisaidia. Katika present perfect tense. Kwa Kibantu tunasemaje? Wakati uliopo hali timilifu. Usiandike kama vile ni kitu unataka kije huko mbele. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue kidogo. Amesemaje? Andiko kule limesema kwamba lile neno halikuwafaa maana halikuchanganywa na imani ndani yao. Ndipo tunakuja, imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo yanayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Sijawahi kuona Biblia ambayo imeweka definition hii vizuri isipokuwa tafsiri mbili za Biblia. Moja ni Good News Bible ambayo inaitwa Kiswahili cha kisasa kwa kwetu. Ya pili inaitwa Amplified Bible, hakuna Kiswahili chake. Amplified Bible inasema kuwa na imani ni kuwa na uhakika kabisa, kuwa na hati miliki ya mambo unayotarajia. Hallelujah. Hiyo ni Amplified Bible. Kuwa na hati miliki. Sasa ukishayaamini ya mambo kama vile yameshatokea tayari. Katika imani hatuna future tense. Katika imani hatuna past tense. Katika imani tuna present perfect. Katika imani hatuna kilipita, hatuna kijacho. Katika imani tunakiona sasa hivi katika jicho la roho. Japo katika jicho la mwili hakionekani, lakini la rohoni kinaonekana. Haleluya. Kwa chukua shajara ya maombi, natoa mfano. Unahitaji Bwana akusaidie uweze kujenga nyumba. Usiandike hivi, Mungu ninaomba mwaka 2026 nijenge nyumba. Hilo ni kosa. Unaandika hivi, ninakushukuru Mungu kwa kuwa 2026 nina nyumba ninaishi ndani yake. Kama unaongea mambo ya 2027 au 26, unaandika hivyo hivyo. Sasa hivi tuko 25, si ndio hivyo eh? Lakini unaongea kitu cha 2026. Usiandike kwamba Mungu nahitaji 2026 unipatie hiki na hiki na hiki. Hapana. Unaandika ninakushukuru kwa kuwa 2026 ume. Kwa sababu kwa Mungu hakuna future. Mungu aliishi 2026. Mungu ameishi 2027. Andika kwamba unakiona. Amini amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka, ila asione shaka nafsini mwake, lakini aamini ya kwamba ayaombayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo kabla ya yata tunaanza na yame. Haleluya. Sasa sikia anachosema Ellen White. Watu wengi hasa walio Wakristo wapya, siku nyingine huwa na mashaka moyoni juu ya mambo mengine katika Biblia ambayo hawawezi kuyaeleza ama kuyafahamu. Kuna mambo mengi katika Biblia ambayo hawawezi kuyaelezea au hata kuyaelewa. Ukurasa wa 80 huo. Kila jambo atakalo Mungu, hey, sikia, sikia hapo. Kila jambo atakalo Mungu tulisadiki, hakosi kutubainishia sababu ya kuwa na imani juu ya jambo lile. Kama unaomba Mungu, natoa mfano maana kama kuna vitu vigumu kabisa ni pale ambapo umepimwa, daktari amekuambia kabisa kwamba kwa tumbo lako wewe huwezi kupata mtoto. Huyo ni daktari. Mungu anasema hivi, kwa vile Mungu kuna ahadi zake zimo ndani yake. Moja ya ahadi ya mtoto imo, watabarikiwa wazao wa tumbo lako.
Wewe unaposhikilia ile ahadi na kulishika tumbo lako na kumwambia Mungu, ninakushukuru maana ahadi yako ni kweli. Ninaona kwa imani mtoto akiumbika ndani yangu. Mungu ana sababu ya kukufanya uamini hilo neno, maana alimtendea Sara. Haleluya. Mungu ana sababu ya kufanya uamini hilo neno, maana alimtendea Hana. Kuna baraka ya uchumi kwenye Biblia. Kuna jamaa mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi anatokea familia ambayo tunahisi ni hisia za wanathiolojia. Huenda mama yake alitelekezwa na baba yake. Huenda amekulia mazingira magumu, akajikuta kwenye familia wote ni maskini, wote. Mnajua kuna wakati mwingine ukiangalia familia yenu unaitazama, ikatokea emergency ya milioni 2, hamna wa kumtoa mwenzake, mnaishia tu kusema tuendelee kuomba. Jamani, yapo hayapo? Yabesi akagoma hayo maisha, akamwambia Mungu, mimi nahitaji unibariki. Katika maombi ambayo ukiyatazama ni kama ya kibinafsi, ni ya Yabesi. Anasema ukaniongezee mipaka yangu, ila isije ikawa kwa uangamivu wangu mimi mwenyewe. Anajua katika baraka kuna hatari ya kuangamia pia. Kuna kiburi, kuna kujisifia, kuna kujiona. Anasema isije ikawa hivyo. Biblia inasema naye Mungu akampatia. Unatokea familia maskini, wamewaambia mpaka mwende kutambikia ndipo mbarikiwe kiuchumi. Nenda kadai ahadi ya Yabesi. Mwambie Mungu, lengo langu nataka wajue kuna Mungu katika Israeli. Sikiliza haya maneno tena hapa. Anasema hivi, jinsi Mungu mwenyewe alivyo hai, namna tabia yake na ukweli wa neno lake, mambo haya yote yamehakikishwa kwetu kwa namna nyingi, na ushuhuda huu ni mwingi. Hata hivyo, Mungu bado hajaondoa uwezekano wa kuwa na mashaka. Umesikia vizuri hiyo eh? Unajua kuna saa katika hili zoezi la imani, unatoka hapa kwenye mkutano kama huu wa makambi, unaenda una moto wa kiroho, unaenda na imani, hapo katikati unaanza tena kushuka, unakuwa na mashaka. Jamani, ndivyo sivyo? Mashaka yakianza tu, shetani anakuja na kuambia, hata pastor alifundisha akasema watu wenye mashaka huwa hawapati, kwa hiyo hupati. Huo ni mtego mwingine tena. Hata kama umejisikia una mashaka, rudi msalabani haraka sana. Mungu hajasababisha tusiwe na mashaka kabisa kabisa, hapana, yatakuwepo. Ndipo anasema hivi, imetupasa kumwamini Mungu kwa vile tunavyobainishwa mioyoni mwetu juu ya mambo yasiyoonekana, si kwa ajili ya mambo yaliyo dhahiri katika macho yetu ya kibinadamu. Nimeishia hapa, kesho nitaongeza kidogo dondoo. Kuna kitu nataka ukione hapa. Sio kwa macho, kubainishwa kwa macho ya kibinadamu. Ndio sentensi ya mwisho nimeisoma hapa. Mtoto wa Mungu nisikilize hapa. Kwa mujibu wa Ellen White, ina maana kuna macho ya kibinadamu na macho ya jicho la rohoni. Kwa mujibu wa maandiko linaitwa jicho la rohoni. Utaweza kulisafisha uweze kuona mambo kama anavyosema Ellen White endapo utajitoa kikamilifu kwa Mungu na kutafuta uso wake. Sehemu ambayo nimeiacha paragrafu nyingine ya chini, anasema hivi, ijapokuwa hatuwezi kuyachunguza mafumbo ya Mungu, anasema lakini yale ambayo tutayahitaji kuyajua kwa ajili ya wokovu wetu, Mungu atatuonyesha. Mungu atusaidie sana. Turudi kwenye kile kitabu chetu cha kitabu cha Kutoka sura ya 2 fungu la 24. Hebu fungua hapo. Baada ya hapo tutaenda kitabu cha Waebrania. Kwa hiyo unapofungua jiandae hayo maeneo mawili, tunaanza na Kutoka, alafu baadaye tutaenda kwenye kitabu cha Waebrania. Kutoka 2:24. Anasema Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akalikumbuka agano lake alilofanya na Abraham na Isaka na Yakobo. Nataka wewe unayeandika Uandike neno hili, nguvu ya agano katika kutimiziwa mahitaji. Nimesemaje hapa? Ndio. Asa ukishaandika hivyo, rudi kwenye Ibrania sura ya 6. Ibrania sura ya 6 ambayo tulianza mchana ule. Sura ya 6 fungu la 13. Ukifika hapo sema amina. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapia, aliapa kwa nafsi yake. Hilo neno liache kama lilivyo, unitazame sasa. Kama unahitaji kujua kwamba mtu anachokiongea ni kweli, huwa tunaapishana, si ndio hivyo? Naongea na watu au na binadamu? Jamani, si watu wanaapishana? Kama kuna sehemu ya hatari sana ambayo naiona, na nashukuru Mungu kwamba viongozi wangu wa serikali wengine wako humu wananisikiliza. Kama kuna sehemu ya hatari mno ambayo naiona bado hatujaichukulia serious, ni wakati wa kuingia katika ofisi ya serikali na mtu anaapa kwa kutumia Biblia na anakwenda kinyume na kile alichokiapa. Mtazame jirani yako, mwambie unaielewa hiyo vizuri. Ni hatari sana. Inasemekana marehemu Mzee Kingunge yeye aligoma. Yeye akaamua kuapa kwa katiba. Hii vitabu hapana. Japo wanasema ni kwa sababu alikuwa hamwamini Mungu, mimi sijui. Ila anasema kwamba ni hatari sana. Ni hatari. Nenda kwenye mahakama. Shahidi anasimamishwa pale, anaulizwa wewe dini gani? Anasema mimi ni Mkristo. Anaambia shika Biblia. Na anashika Biblia anasema nitakachosema mbele ya mahakama ni kweli na kweli tupu. Tena anasema Mungu nisaidie. Biblia inachukuliwa, lakini amelipwa hela ili akashuhudie uongo. Hicho kitu wewe shahidi wa uongo kitakutafuna wewe usipoangalia mpaka watoto wako, mpaka atokee mtu ashtuke katika ukoo wako aseme kuna kitu gani kinatutafuna hapa. Akishtuka yule akarudi kwenye mstari, ameokoa familia. Ni bora ukatae kabisa useme mimi sitasema chochote, kuliko unajua kabisa ni uongo unaenda kuapa. Ni hatari kubwa kabisa. Sasa Mungu anasema kwamba yeye hawezi kuapa kwa kuwa ni mkuu. Na rafiki yangu kule Kitunda, yeye akikuapia anasema haki ya mama. Yaani mama yake ndio kiapo chake. Sasa anasema zamani ilikuwa mtu anaapishwa kwa aliye mkubwa. Sasa hapa Mungu anatoa agano kwa Ibrahimu, na ili ujue kwamba ni la ukweli, Mungu anasema kama kungelikuwa na mkubwa kuliko mimi ningeapa. Lakini sasa anayeongea ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu unatuonyeshaje kwamba hiki kitu ni kweli? Fungu la 14. Akisema hakika yangu. Umesikia hiyo sentence? Badala kusema haki ya mama, yeye anasema hakika yangu. Anaapa kwa ajili yake mwenyewe. Kubariki nitakubariki na kuongeza nitakuongeza. 15. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Haleluya. Nitoe mifano kidogo michache alafu ndio nije hapo tuongee habari ya kuvumilia. Daudi ni kati ya watu katika Biblia ambao hata nyie mnajua kwamba nawakubali, maana alikuwa ni mtu wa rohoni kweli kweli kabisa. Wenzetu Waislamu wanamuita nabii, sisi tunaita mfalme. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Jonathan. Walipendana sana. Biblia inasema Jonathan akampenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Ni kupendana hadi kufa. Na Jonathan alijua kabisa Daudi anakuja kuwa mfalme. Mimi nimemsoma Jonathan nikagundua kwamba Jonathan alikuwa anamwamini Mungu kuliko tamaa ya madaraka. Haleluya. Wakaapiana na Jonathan. Jonathan akamwambia Daudi, mimi najua Mungu amekupa hiki kiti, ila tukubaliane mimi na wewe, wazao wangu na wazao wako watatendewa mema siku zote. Haleluya.
Nakumbuka Jonathan alikuja kufa wakati wa vita. Daudi akiwa mfalme, pakatokea njaa muda wa miaka 3. Daudi kwa kumjua Mungu akasoma ile njaa. Akasema hii njaa sio njaa ya kawaida. Hapa kuna shambulio la kiroho. Akaomba. Alipoomba Mungu akamjibu. Mungu akamwambia kinachofanya mpigwe ni kwa sababu wakati Sauli akiwa madarakani aliwaua Wagibeoni. Na Joshua wakati anaingia kwenye hii nchi, Wagibeoni walimdanganya. Naongea na watu wana binadamu. Wagibeoni walifanya nini? Akafanya mkataba nao, wakapeana ahadi. Wagibeoni waliposikia Joshua na nguvu, walikuwa wanatokea tu nchi, yani karibu karibu. Nitumie mfano kama si tuko Mwenge, alafu Wagibeoni wanatokea hapo Tegeta. Ila majamani majanja kweli kweli, akavaa nguo zilizochakaa, yameraruliwa nguo, yakachukua mikate iliyooza. Wakamwahi Joshua akiwa Mwenge. Wakamwambia, mzee, tumesikia habari za Mungu wako. Tunatoka mbali kiasi kwamba safari ya kutoka huko tulipokuwa mpaka hapa nguo zimechakaa. Ni mbali kiasi kwamba mpaka mikate imekauka. Yoshua akaona kama ni umbali huo, kwani nitafika kusumbuana nao, wako mbali. Sema shida yenu ni nini? Asema utuapie, tufanye agano ya kwamba hutatuua. Wakashikana mikono. Huwa agano ili liwe na nguvu lazima pamwagike kitu gani? Damu. Wakachinja, wakala. Yoshua akamwambia ondokeni. Yoshua kufika Tegeta anakutana na wale jamaa na anawakumbuka mpaka sura. Si ndio wewe tulikuwa wote Mwenge? Sema mbona mmenidanganya? Jamaa akasema kwa ukweli tulijua ukija utatushughulikia, ila tukaamua tukuambie. Yoshua akasema siwezi kutangua. Ukisoma Ibrania anasema likishawekwa agano tena kwa kusimikwa na damu, hakuna awezaye kuliongeza neno. Akamwambia mmenidanganya, haki yenu ilikuwa ni kifo, lakini kwa vile nimewaapia kwamba hakuna atakayewaua katika Israeli, nimewaacha muwe hai, lakini kwa kunidanganya mtakuwa watumwa wetu mpaka mwisho. Jamaa walikuwa wanafanya kazi ya kuchana kuni. Yaani ukiwa tu una tabu ya kuchaniwa kuni, mama wa Kiisraeli, unaita Mgibeoni, njoo, ndio kazi zao. Sauli alivyokuja akasema hawa jamaa hawa walimdanganya Yoshua, ni washenzi kabisa hawa, lazima nilipe kisasi. Akawaua. Sauli amekufa, lakini huku njaa inapiga wakati wa utawala wa Daudi. Kwa nini nimemwomba Mungu Ufunuo Publishing House watafsiri kitabu kinaitwa Mind, Character and Personality? Kuna book 1 na book 2. Ni kwenye kitabu hiki ndani yake Ellen White anaeleza, anasema baadhi ya watoto wanateseka kwa magonjwa ambayo ni matokeo ya dhambi za mababu. Kile kitabu ukisoma hajaacha hivyo, ameeleza mpaka namna ya kujichomoa humo unatokaje. Kilichonivutia ni kwamba anaeleza Ellen White hivi, Mungu ametoa malaika kwa kila mtoto wake anayepambana na matokeo ya kurithi. Atakusaidia, utatoka tu. Alipowaua pigo likaanza. Angalia nguvu ya agano sasa, ili uone wewe Mungu anavyokusaidia hapo baadaye, wewe unayenitazama sasa hivi. Daudi alivyoambiwa ni hivyo, hakumuuliza Mungu kwamba Mungu, nimejua tatizo ni Wagibeoni, nafanyaje? Yeye akaenda direct kwa Wagibeoni, akamwambia njoni hapa, leteni viongozi wenu. Wakakaa. Daudi akauliza swali moja ambalo nimeliona kwenye Biblia, anasema enyi Wagibeoni, tufanye nini ili muweze kuubariki mkutano wa Mungu? Hebu sikia hapo kidogo. Wengine mko hapa ni viongozi wa kanisa. Ikitokea kwenye kanisa lenu mlimtendea kitu pasta, mkamtendea kitu mzee wa kanisa kwenye baraza au popote, yule mchungaji akatoa machozi au akatamka neno, Kama mna akili timamu, hata kama amehama, mtafuteni mumuombe msamaha kwa niaba ya mkutano wote. Haleluya. Hicho kitu kinaweza kuwatafuna mpaka mnashangaa ni kitu gani, ni kitu gani. Msije mkadhani mmeshinda hata siku moja. Sasa aliuliza tufanyeje? Bajamaa akasema hii ndio chance yetu na sisi kulipiza kisasi. Akasema yeye mfalme, tunahitaji familia ya yule mtu ambaye alitoa amri ya sisi kuuawa, naye watu wake watundikwe. Daudi naye amejichanganya. Amejichanganya. Ikabidi atii hilo agizo. Akachukua watu wa mbari ya Sauli akawatundika kwenye mti. Biblia inasema mmoja kati ya wake za Sauli, nadhani alikuwa ni bi mkubwa, akaenda walipotundikwa wale marehemu pale, ile mizoga iko hapo, akakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni akifukuza ndege wasile maiti. Lakini Daudi wakati anatuma askari akashtuka. Hawa jamani kuambia waende tu wakamate mtu wa Sauli wa mnyonge, watanyonga mpaka wa Jonathan. Nitakuwa nimefanya kosa namba ngapi? Maana na mkataba na nani? Na Jonathan. Akamwambia mnapoenda katika hizo nyumba ulizeni. Kila mkiingia, wewe ni nani? Baba yako ni nani? Wa ukoo upi? Waafrika tumeacha hicho kitu, lakini kilikuwepo tangu zamani. Unaulizwa unasema wewe unaitwa nani? Naitwa David. David nani? Nasema wa Azaeli. Azaeli wa nani? Wa Omari. Omari wa nani? Mmbaga inatokea huko labda ya 5 huko mbele huko. Iko ya kutosha huko mbele. Anasema mkigundua ni wa rafiki yangu Jonathan, mumuache awe hai, maana nina kiapo na yeye. Ndio maana tunateswa na kitu kinaitwa nadhiri. Nimesemaje? Ukitoa nadhiri kwamba Mungu ukinifanyia hivi nami nitafanya hivi, ni kama vile umechokoza katika ulimwengu wa kiroho. Vinaenda kutendeka. Vikitendeka, usikawie kuitimiza nadhiri yako. Haleluya. Sasa twende hivi. Amri 10 za Mungu zimetolewa kati wa Musa. Kati ya Musa na Abraham, nani alitangulia kuwepo duniani? Kati ya Musa na Abraham, nani alitangulia kuwepo duniani? Abraham. Kwa hiyo Paulo anasema Torati imekuja miaka 400 baadaye. Kwa hiyo Torati imekuja wakati agano limetamkwa tayari. Kwa hiyo unatimiziwa ahadi sio kwa kutegemea utakatifu wako, ila ni kwa kutegemea mahusiano yako na Yesu Kristo. Haleluya. Hebu sikiliza ya maneno sasa. Twende fungu la 17. Waebrania 6. Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, ametumia neno warithio kitu gani jamani? Ahadi. Sasa hapo tuliza akili yako, maana tunapokuja kwenye kuomba uponyaji, baraka ina bezi hapo. Na waulizeni swali. Baba mwenye mali anapokufa, nani wanatakiwa kuchukua mali zake? Ni nani? Watoto. Na nani mwingine? Nani mwingine? Hawa watoto au hawa ndugu walifanya kazi yoyote kwa ajili ya kupata zile mali? Haleluya. Anasema akaapa, akasema kubariki na kuongeza nitakuongeza. Hiyo ni ahadi. Kama ni ahadi inakuja kupitia mzao ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema katika Waebrania sura ya 2, utaisoma kwa muda wako. Sasa mimi naongea tu. Sura ya 2 anasema wala hatwai asili ya malaika, ila anatwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Hivyo haoni haya kuwaita ndugu zake.
Ninapoenda kumwomba Mungu uponyaji, sio kwa sababu mimi ni mtakatifu, ila ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Unaposikia tunasema kwamba tunaomba kwa jina la Yesu, maana yake ni kwamba jinsi Yesu alivyo nitazame vivyo hivyo. Wimbo wetu mkuu ambao tunaimba kila siku hapa kabla ya kuanza somo, fungu la mwisho, naomba tulitazame hapo. Namba ngapi? 90 ngapi? 69. Fungu la mwisho, fungua hapo. Haya. Linasema nikiitwa rohoni, nikivikwa kitu gani? Sina hofu wapi? Haki ya Kristo sio haki yako. Sasa tukija hapo wengine sema mchungaji, mkiongea hivi ni kama vile mmetoa license ya watu kutenda dhambi. Sio kweli. Nakataa. Mtu anayeamini haki kwa matendo yake ndiye tunamuingiza kwenye dhambi, kwa sababu cha kwanza atakuwa na kiburi, atajiona kwamba yeye ni mwenye haki. Yesu kwa kuelezea ile anasema watu wawili walienda kusali, mmoja Farisayo na mwingine nani? Mtoza ushuru. Farisayo yeye akiwa pale kanisani pale, alivyoangalia nyuma pap, akaona kuna mtoza ushuru naye anakuja kusali. Sikia ombi la Farisayo, anasema Mungu nakushukuru, mimi sio kama huyu. Kwanza nakushukuru maana mimi nafunga mara ngapi kwa wiki jamani? Nakushukuru najua kufunga baba. Ila ile jamaa hapo kwa kula kwa kweli. Alafu anasema Mungu nakushukuru maana mimi najua kutoa zaka. Ndio wale watu ambao wanasema mchungaji, natoa zaka lakini mbona sioni baraka? Ulitoa zaka chini ya matendo ya sheria, sio chini ya neema. Maana ulitoa, ngoja nitoe zaka. Sijasema watu wasitoe zaka, usije ukanukuu vibaya. Kuna mtoaji wa zaka atakayebarikiwa na kuna mtoaji wa zaka ambaye hatabarikiwa, kwa kuwa nia ya mtoaji ndio inayoangaliwa. Haleluya. Kuna watu hapa wanajua kwamba kuna kitu kinaitwa kioo cha kanisa. Kwa hiyo ukitoa zaka angalau mara moja kwa mwezi unachaguliwa uongozi. Kwa hiyo anatoa kwa strategy. Usitarajie kwamba atapata baraka. Msikilize mtoza ushuru kule nyuma. Yeye alivyoingia kanisani tu, kwanza alivyoona ile kanisa, sasa mimi kweli nisogee pale mbele. Akapiga magoti, akaanza kupiga kifua chake. Anasema niwie radhi mimi mwenye dhambi. Biblia inasema alishuka akiwa amebarikiwa. Sasa sikiliza sasa. Ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe na Yesu ni mtu na mdogo wake. Haleluya. Wakati mwingine huna haja hata ya kupambana sana na nguvu za giza, wachawi. Kuna level za Ukristo pia. Unasikia wanapiga kule kwenye nyumba yako usiku kiki. Unakuta kuna vitu vimewekwa hapo. Kuna level na level. Level ya kwanza ya kawaida ni hii: Baba, nisaidie Mungu, wasiniweze. Hiyo ni level ya kawaida. Una kaneema kako pia na wewe utasaidiwa. Level ya pili ya Ukristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaharibu kila nguvu zao zote katika ardhi hii kwa jina la Yesu. Hiyo ni level ya ngapi? Level ya tatu ya Ukristo ni hii. Unavitazama wajinga. Wajinga. Sasa nawapa taarifa, kaka yangu ni Yesu. Unaondoka. Sio mara leteni maji tumwage. Mwingine anasikia huko bundi analia, sema chomeni chumvi, choma chumvi.
Imeandikwa wapi hiyo ya kuchoma chumvi? Paka wanalia, sema hawa paka wanavyolia hawa kama vile wanaongea. Kwa hiyo ile level ya chini kabisa, ile ya chini ya kwanza ina neema zake. Nimekuambia hutaachwa, utapewa kulingana na imani yako. Akisikia paka wanalia, level ya chini kabisa, anafungua Zaburi 35. Bwana utete na wanaoteta nami. Level ya chini hiyo. Level ile ya kati ya pili ile, paka wanalia, anasema mshindwe kwa jina la Yesu, muondoke hapo kabisa. Level ya pili. Level ya tatu, akiamka tu ile akasikia wanalia, anasema hivi, malaika, mmekumbuka kwamba mimi ni mtoto wa, shughulikeni na hao paka hapo, sitaki kelele, nahitaji mimi nilale niendelee na usingizi. Na yatoa hapa haya. Hii sura ambayo nimekuambia kuna sehemu hapo mama anasema hivi, Ellen White anasema Petro aliwasihi Wakristo wa awali wakue katika neema. Kila siku tutakuwa. Twende taratibu. Level ya chini kabisa, unaenda nyumbani unajua kabisa uko katika nyumba ambayo ni wakala wa shetani kabisa. Anakuletea chakula. Level ya chini. Unakitazama unasema nimeshtuka, kuna kitu hapo. Level ya chini. Level ya kati ya kawaida, kinakuja kile chakula na unakitazama kabisa. Unakitazama unasema kwa jina la Yesu Kristo, kila kitu kilichoko humu ndani kiharibike. Unaweza ukafikiri level ni nzuri sana, lakini bado unachechemea. Level ya tatu, unakitazama na anayekuwekea anajua alichokifanya, na unachukua na unakula, kinakuwa vitamini C. Mpaka mwenyewe akikuona anasema da, huyu jamani hatari huyu. Nyie hamuangaliagi zile movie. Maana mpo kanisani nikiwatajia hapa mtajidai hamuangalii. Hii aina ya movie nayo kuambia hutaikuta kule kwa wazungu, ipo kwa Wahindi. Movie za Kihindi ni za aina yake. Mtu anapigwa risasi pap, alafu anaichukua. Hiyo ni India. Mimi kitu ninachotamani katika maisha yangu, ukiniuliza unatamani tuwe na Wakristo aina gani? Mtaka kwa mfano Buguruni, nachukulia mfano Buguruni. Tukiwa na wacha Mungu watano ambao wako serious, wanaweza kusimamisha anga la kiroho. Watano. Wakati mwingine nasikitika sana sana nikisikia ndani ya makanisa panatajwa kitu kinaitwa uchawi. Ninasikitika nikisema tuko wapi? Mungu tunayemtumikia ni Mungu yupi? Nguvu yetu imeenda wapi? Mpaka tunaanza kuogopana. Hiyo sio level ya kiroho. Level ya juu ya kiroho, wakala wa shetani anatakiwa ndiye atafute pa kwenda. Haleluya. Haleluya. Kupitia Kristo Yesu una ahadi ya uzima wa milele, namba moja. Kupitia Kristo Yesu una ahadi ya kubarikiwa utokapo na kinachotuponza amekitaja pale Mtume Paulo, kama ndiye ameandika Waebrania, anasema Ibrahim kwa kuvumilia. Sisi tukiona hayatokei kwa wakati, mashaka. Nilikuwa Same kwenye makambi juzi. Mnamfahamu mchungaji ambaye ametoka hapa, ametoka nadhani ni conference ya SEC, Pastor Rwambati.
Mnamfahamu vizuri. Tulikuwa naye pale. Mkimuuliza yeye atawaambia. Mama mmoja akaleta mtoto hawezi kutembea na ana changamoto pia za usikivu. Tukaomba, baada ya kuomba ameondoka, bado hatembei, bado hasikii vizuri. Nimeshaondoka, niko Arusha, ndipo pastor ananitumia message anasema, mchungaji, yule mtoto ameletwa hapa, naongea naye, anaongea vizuri na anatembea vizuri. Haikutokea saa ile ile. Hii kitabu hiki ambacho nawahimiza mkakinunue, Ellen White humu amesema hivi, inapokuja hoja ya uponyaji anasema usingoje mpaka usikie, bali sema. Haleluya. Na anakazia anasema ni kwa sababu Mungu amesema hivyo. Yaani ukiulizwa hivi, we kwa nini unaamini? Usema Mungu amesema. Mungu atusaidie sana. Unahitaji utoke kwenye utumwa wowote. Amini ahadi ya Mungu. Kuna mtu mmoja, kabla hatujamaliza mikutano hii, mtasikia ushuhuda wake kwa simu kwenye mimbari hii. Jana alikuwa anasema nitafunga safari nije ulipo, nikamwambia hakuna haja ya kuja. Na mimi nawaambia ni hivi hivi, msimbinafsishe Mungu. Mungu yuko pote wakati. Acha kumbinafsisha Mungu. Yuko Arusha, yuko Moshi, everywhere yuko. Usiwaze kufunga safari. Pale pale ulipo, ukiamini vinatokea hapo hapo kabisa. Tumeomba tu kwenye simu. Alikuwa na changamoto kubwa ya urahibu wa pombe. Pale pale alianza kutoa vitu kwenye simu. Pasta, bado sijakuelewa. Wewe njoo kwenye haya makambi ukiwa na dhamira ya dhati ya kukutana na Mungu. Ukiweka hiyo, hata kama hutamwambia mchungaji yeyote, kaa tu hapo utulie. Neno huku likifundishwa, kipindi cha mafundisho makuu, likisemwa hapa, lichanganye na imani. Umekaa tu hapo unasema hilo linasema. Niwaambieni, mtu mwenye imani hata panafundishwa mafundisho ya idara, yeye anapokea baraka zake kule. Huku mchungaji anakaza shule ya Sabato, wewe kule unasema hiyo hiyo baba, nipokee hapo hapo. Hapo hapo. Lile neno halikuchanganywa na imani. Nimefunga maana sitaendelea tena, tunaingia kwenye maombi. Mtoto wa Mungu uliyeko hapa, kama kuna kitu cha kuombea leo ili ahadi ya Mungu itimie kwenye maisha yako, mwambie Mungu, niingize kwenye shule ya kuchanganya neno na imani. Kuna mada naiandaa inakuja huko mbele ya nguvu ya Sabato na baraka ya uchumi. Nilikuja kushtuka wakati nasoma baraka ambazo ziko ndani ya siku ya Sabato. Moja ya baraka iliyopo kwenye siku ya Sabato ni kubarikiwa kiuchumi. Wenzetu Wayahudi wanafanya hivyo. Na mimi ambao nawaambia najifunza kwa watu. Haleluya. Najifunza habari ya kwamba lazima unapotoa sadaka yako uwe na imani ya maombi. Nimejifunza kwa majamaa. Na rafiki yangu mmoja kwa bahati mbaya mtoto wake ameuawa jana kwa kupigwa risasi kule Jerusalem kwenye tukio la jana, wale ambao waliona, mmoja wapo ni kijana wake. Yule mzee, mkienda popote pale, ukimwambia hapa kuna watoto yatima natamani kwenda kuwasalimia, anakwambia unaenda kuwasalimia yeye? Sasa subiri. Mnapaki gari nje, anatoa pesa mkiwa ndani ya gari. Anakwambia unadhani hapo tuwape kiasi gani cha fedha? Ukimwambia yoyote, anakwambia hatuendi na yoyote. Hii ni ibada. Sasa tufanye tupange hapa hapa. Anasema hata Mungu alitoa maelekezo, ndama wa miaka 3. Tunaendaje? Namwambia labda ukiwa na 50,000 hivi au laki. Anasema hiyo ya mwisho uliyosema laki.
Anatoa wallet yake, anahesabu pa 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 pa, ikifika laki. Tuko kwenye gari. Mimi naendesha, yeye huwa anapenda kukaa upande huu. Anashika lile bunda la 100,000 lile, analiweka kichwani. Anasema, Mungu, kwa kunibariki na mimi ninakuwa baraka. Endelea kunibariki ili niwe baraka kwa wengine. Na hii fedha nitakapowapatia hawa ikavute zingine ili nikawape na wengine kama. Mnashuka na bahasha, mnaenda jamaa anaanza kutoa. Njoo kwetu Wabongo sasa. Shika, shika, shika. Si ndio hivyo jamani eh? Sema, shika kaboksi vizuri. Kwacha. Unaweka status. Tukiwa kwa watoto yatima wakati tukiwasaidia. Yule mzee ile mkishuka tu pale, mkiingia pale anakuuliza. Anakuuliza swali. Yeye haniiti mchungaji, nyinyi ndio mnaniita mchungaji. Unasikia tu anasema David, do you have camera? Una kamera? Ukimwambia yes, anakuambia acha kwenye gari. Ya nini? Anasema utajaribiwa kupiga picha. Ukipiga picha tumeharibu mavuno ambayo Mungu alikusudia kutupatia. Acha. Mungu atusaidie sana. Kama unaelewa ninachokisema, nenda ukakifanyie kazi. Na waulizeni ndugu zangu, tuongee ile ya rohoni kabisa, mimi na nyie tunaongea vizuri. Hivi nikikufundisha haya, wewe ukafanyia kazi ukabarikiwa, utanipa hizo hela? Hakuna. Naongea haya kwa faida yako na watoto wako. Ikiwezekana nenda nao waone. Haleluya. Naomba usimame. Muombe Mungu akusaidie uweze kuchanganya neno na imani. Haleluya. Kila alichosema Mungu ni kweli. Namba 2, tambua ya kwamba unatimiziwa ahadi na kubarikiwa sio kwa sababu ya wema wako, ni kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Shetani akitumia dhambi zako kukatisha tamaa yako ya maombi, mwambie zimefutwa zote. Na ukibarikiwa, muombe Roho Mtakatifu akufundishe, midomo yako imtukuze Baba aliye mbinguni. Tunaingia kwenye maombi sasa, lakini kikubwa nimesema muombe Mungu akusaidie. Ni shule ya Kristo, ujifunze kuchanganya neno na imani. Kuna ndugu zetu wanaofuatilia online, kuna maombi ambayo walituma, baadhi yao tutawaombea jioni ya leo, lakini na ambao wako hapa pia tutaomba kwa ajili yenu. Yule ndugu yangu kama atakuwa yuko tayari kusoma yale maombi machache, unaweza uje hapa mbele. Lakini ninyi mlioko hapa niwaambieni, kesho ni siku gani kesho? Jumatano. Jioni tutakuwa na maombi hapa maalum siku ya kesho. Na maombi haya maalum yako kwa namna hii. Tumeshafanya kote. Waliokuwepo Magomeni pia tulifanya. Wachungaji watawaombea kesho. Wachungaji waliokuja kwenye makambi watafanya maombi kesho hapa maalum kabisa. Na uone umaalumu wake, wataomba wachungaji zaidi ya mmoja kesho. Magomeni tulifanya pale na wengine mlikuwepo, baadhi yenu mko hapa, wengine mna shuhuda zenu kutoka Mwenge niliziona. Kesho tutaombea mambo yafuatayo. Kuna watu umepambana kabisa na swala la ujenzi, hutokezi. Kila ukijaribu kuna kitu kinaingilia, hutokezi. Bwana asipojenga nyumba, ajengae afanya kazi bure. Njoni tumuombe Mungu akupe baraka ya kujenga. Hata kama ni nyumbani kwenu au ni wapi, Bwana anajua atakavyotenda. Ikiwa una kiwanja chenye mgogoro, kina kesi, njoo kesho jioni tutaombea vitu hivi. Lakini tunawafanya biashara. Kuna watu mna CV zenu zipo hazijaleta matokeo, njoo navyo hivyo vitu kesho hapa. Unauza nguo, njoo na nguo tu moja, sina maana uitoe sadaka.
Tunaomba kana kwamba tunaweka duka lako wakfu. Wachungaji na wazee hawataweza kufika huko. Lakini ukishika tu kwamba hii naweka wakfu bidhaa zangu zote, haitashikwa na mchungaji, ni wewe unakuja naye tu. Rudisha dukani, imeshawekwa wakfu. Nahitaji tuwe na tamaduni au tabia ya kumkabidhi Mungu mali zetu. Hii kitabu nimesoma, Mama Ita anasema tumwambie Mungu mambo yetu makubwa na madogo. Anasema kwa kuwa hachoshwi, hachoki kutusikia. Kesho jioni karibu. Ila ukijisikia yale maombi yako kwa jinsi ilivyo yale ya jioni kesho, kuyasindikiza na matoleo, hatutakukataza. Mashemasi watakuwa hapo, utafanya hivyo kwa jinsi Roho anavyokusukuma.
Bwana asifiwe. Tumekuwa na watu ambao wametuma maombi ambayo wanahitaji kuombewa na tayasoma baadhi kutoka mitandao tofauti na tutawaombea hapa. Hii ni channel ya nyimbo nizipendazo. Anasema naomba muombee mama yangu apone changamoto ya mgongo. Ameumwa miaka 25 sasa akiteseka na maumivu. Naomba Mungu amweke huru kwenye mkutano huu. Anaitwa Roda Manumbu. Ndugu mwingine anaitwa Dovan Jonathan anasema jamani, mkiomba mniombee, mwambieni mchungaji Mbaga nina ombi la kipekee, aniombee Mungu anifungulie njia. Napenda kusoma ila sina namna.
Pastor Kikiwa, unapokuja hapa mbele utawaombea ndugu na yule ambaye mama yake anaumwa, mengine masuala ya maendeleo na kusoma.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni hii tena ya pekee tunawaleta wana na binti zako wanaotufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Wameshindwa kufika hapa kwa sababu wako mbali, lakini wamekuwa pamoja nasi. Na katika masaa haya ya maombi inamleta rafiki ambaye anasema anatamani sana kusoma, lakini anashindwa kwa sababu ya mazingira ambayo hajayasema, lakini Yesu unajua.
Amen.
Baba, tengeneza njia ili afikie malengo aliyoyaweka kupitia jina lako. Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye mama mzazi wake anaumwa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, jioni ya leo, kwa sababu amekukimbilia wewe, ninakusihi usimwache aibike. Mguse kwa mguso wa uponyaji. Na kwa sababu anaamini, nami pia ninaamini ya kuwa tunaponyamaza hapa amepokea uponyaji katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Baki hapo hapo kwenye magoti yako wakati wapiga vyombo wakipiga wimbo miguuni pake Yesu. Na wakati huo wimbo ukipigwa ni wakati ambapo Mungu anaponya magonjwa ya watu. Sasa mwambie Mungu ile ugonjwa unaokusumbua, ile changamoto ya afya ulionayo inaondoka sasa. Endelea kuomba ndani ya moyo wako, Endelea kuomba, endelea kuomba. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo, nakumbuka upendo na hisani vyake kwangu, na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Baba yetu na Mungu wetu, kila mtoto wako ameleta changamoto zake katika mikono na miguu yako. Miguuni pake Yesu. Tunasikia maneno matamu, pahali palipojaa heri na baraka, nimedhamiria kuwepo kila siku. Katika uwepo wako kuna baraka. Katika uwepo wako kuna kubadilishwa tabia. Katika uwepo wako kuna kutengenezwa. Mtengeneze mtoto wako kwa njia ya imani, kama yule mwanamke alivyogusa pindo la vazi lako, mtoto wako kwa njia ya imani akaguswe na mkono wako usioonekana, vifungo vyote vikakatike na kupotea kwa nguvu isiyo ya kawaida. Mtoto wako aliyeko hapa anayetazama akutane na wewe miguuni pako. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, ni miguuni pako. Unitazame kwa upendo, unitazame kwa upendo, nione uso wako, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, nipe Bwana nia yake, ili ionekane, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Rudia, nimekaa na Mwokozi, nimekaa na Mwokozi aliye Baba, tunapokea yote si kwa sababu sisi ni watakatifu, ila ni kwa sababu ya haki ya Kristo Yesu. Na kupitia haki hii pia unatupa ushindi wa dhambi. Kupitia haki hii unakaa ndani yetu na unabadilisha mienendo yetu ipelekane na wewe. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Tunapokea haya yote kwa jina la Yesu Kristo. Amen.